Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako usiogope, Bwana atakushindia. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Chukua maiki. Mstari wa 10 nitakwambia basi, endelea, anza.
Neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Ndiyo.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu.
Ndiyo.
Naam, nitakusaidia.
Ndiyo.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Ndiyo.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu washindanao nawe, washindanao nami,
Sema washindanao nami. Rudia tena, washindanao nami.
washindanao nami
Ehe, watakuwa si kitu.
watakuwa si kitu
Simpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ehe, Na kuangamia.
na kuangamia. Utawatafuta,
Sema nitawatafuta.
utawatafuta, wala hutawaona wale,
Ehe, wala hutawaona.
wala hutawaona wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa.
Ndiyo. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, Watakuwa kama kitu kisichokuwa.
Wale waliofanya vita juu yako,
Wale waliofanya vita juu yako.
Kwa maana mimi, kwa maana Mungu, Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope.
Sema kwa maana Mungu. Ehe, Ndiyo. Atakushika mkono wako nikikwambia Usiogope. Mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Alafu twende Yeremia 1 mstari wa 19. Yeremia 1 mstari wa 19.
Yeremia 1:19. Nao watapigana nawe,
Nao watapigana, lakini hawatakushinda, Maana mimi Ndiyo.
lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Yuko pamoja nawe, asema Bwana, ili akuokoe. Kama una makofi tena, mpigie huyu Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kichwa cha ujumbe ni usiogope, Bwana atakushindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikwambie kitu kimoja, Mungu anakuwazia mema hata katika hali unayopitia. Mungu anashughulika na wewe hata katika hali hiyo ambayo wewe unaona uko peke yako. Mungu anapambana upande wako hata kama huoni matokeo sasa. Mungu yuko kukupigania hata kama unaona vita bado imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, kwa maana ninayajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana, ni mawazo mazuri. Nataka niongee na mtu mmoja asubuhi ya leo, kama unanisikia shauti amen, amen, na ikawe kwako katika jina la Yesu. Nataka kuongea na mtu mmoja ambaye anadhani ya kwamba katika hali anazopitia yuko peke yake, katika vita zinazoinuka anadhani yuko peke yake, katika mambo yanayoendelea anadhani yuko peke yake. Nina habari njema moja asubuhi ya leo, yuko Bwana anayekushindania na atakayekushindania katika jina la Yesu. Haijalishi nyakati unazopitia umebaki peke yako. Inawezekana kabisa nyakati unazopitia sasa ni nyakati ambazo hata wale uliozani wanaweza kukusaidia hawako na wewe. Inawezekana unapita nyakati ambazo kila unayemwendea anashindwa kutoa majibu. Ninazo habari njema katika jina la Yesu. Yuko Mungu atakushindania, yuko Mungu atakupigania, yuko Mungu atakutoa katika hilo. Haijalishi lina historia ngapi, haijalishi limekaa kwa muda mrefu kiasi gani. Habari njema ni kwamba yuko Mungu atakushindania asubuhi ya leo. Nisikie kelele ya mtu mmoja anasema amen, amen, amen. Biblia inasema maana ninayajua mawazo ninayokuwazia. Nisikilize mwanadamu, jirani yako anaweza akakuwazia mabaya, jirani yako anaweza akawaza usifanikiwe, jirani yako anaweza akawaza uangamie, lakini yuko Mungu ambaye atakushindia katika hiyo vita. Yuko Mungu ambaye atakutokea majira ya Ya kutokezewa, majira yako ya kusaidiwa na Bwana, majira yako ya kutoka katika hilo ambalo unapitia yamesogea mno. Ninaona Bwana akitoka enzini kwake, akikuijilia kama miale ya moto, akikutoa kwenye hilo tanuri. Watu wataulizana, mbona alikuwa kwenye tanuri la moto huyo, ametokaje? Tokaje? Utawaambia yuko Bwana aitwaye Jehova Adonai, aitwaye Jehova Nissi, aitwaye Jehova Jire, aitwaye mfalme wa wafalme, aitwaye Bwana wa vita. Amenipigania, amenishindia, amenitokea. Nisikia amen, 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 amen. Yuko Bwana atupiganiaye. Unapotuona sisi usizani tuko peke yetu. Unapotutazama sisi usizani sisi tunaendaga wenyewe, usizani sisi tunapiganaga wenyewe. Nyuma yangu na mbele yangu yuko aliyeshinda kifo na mauti. Kila unapoona vita yangu yuko Bwana anayenipigania. Kila una akarada baba baba, kila unapoona, kila unaponiona, kila unapomwona mwana wa Mungu mmoja, sijui kwa wapo hapo wananielewa, kila unayemwona mwana wa Mungu aliyemkimbilia Yesu, anayempenda Yesu kutoka ndani, aliyezamilia kabisa kutoka ndani ya kwamba mimi na Yesu, iwe mvua iwe jua, mimi na Yesu tu. Huyo apiganagi mwenyewe, usije ukashindana naye, usije ukashindana naye. Huyo ashindanagi mwenyewe, anashindaniwaga na Jehova, anashindaniwaga na mbingu, na ndio ambao Bwana anakwenda kufanya juu ya maisha yako. Ninarudia, sema amen, amen, amen. Anasema katika Isaya, usiogope. Ngoja nikwambie, inawezekana Isa unayokutana nao yanatisha, usiogope kwa jina la Yesu. Inawezekana yanapokuja yanakuja na ngurumo, usiyaogope katika jina la Yesu. Inawezekana yanapokusogelea ndipo yanazidi kuwa magumu. Kila unapoomba unaona mlima umesimama. Biblia inaniambia katika kitabu, nadhani ni cha Zakaria, nadhani ni cha Zakaria kama sikosea, anasema uko wapi wewe mlima Zeruba? Uko wapi wewe mlima mrefu? Mlima utashushwa, utashushwa. Maana yake ni nini? Kwenye kila situation unayopitia yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Narudia, yuko Bwana. Narudia, yuko Bwana. Narudia, yuko Bwana. Narudia tena, yuko Bwana. Kwenye kila hali unayopitia haupiti peke yako. Mungu anataka muonyeshe adui ya kwamba huyu mimi ninaye siku zote, huyu mimi nimemshika kwa mkono. Ndio maana Isaya anasema usiogope, yeye ni Mungu wako. Maana yake kama ni Mungu, ana uhakika kwenye kila vita utakayopigana ushindi ni lazima katika jina la Yesu. Ana uhakika wa kukushindia. Ndio maana amekwambia usiogope. Asingetoa majibu ya usiogope kama asingekuwa na uwezo wa kukupigania. Asingesema usiogope kama ajui wanavyotisha. Asingesema usiogope kama ajui wanavyopanya. Anajua na anajua anao uwezo. Ninatangaza katika jina la Yesu, kuna namna Mungu anaenda kukushindia vita. Kuna namna Mungu anaenda kukutokezea. Majira yako yamesogea. Acha kukata tamaa, acha kujiona uko peke yako, acha kujiona unaishia hapo. Wewe unayo kesho iliyobarikiwa, maana ushindi wako wa kesho ni mkubwa kuliko wa leo. Shout amen. Haijalishi sasa unaonekanaje, haijalishi sasa shetani amejitutumwaje kwenye uwanja wa vita. Inawezekana kabisa liko jambo limesimama, kila unapoomba ndipo linapozidi kusimamisha nguvu zake. Tunaye simba wa kabila la Yuda, yule ambaye walipowatupa Abednego, Shadraka na Meshaki katika tanuri la moto, wakazani wamewamaliza, kumbe alikuwa anasubiri kujitwalia utukufu. Ninarudia katika jina la Yesu, Bwana anasubiri kujitwalia utukufu. Wakati wanaona ni mwisho, Bwana atatangaza mwanzo pale pale walipokutukia. Wakati wanaona ni mwisho, Bwana atakuinulia kule kule walikokushushia. Sema amen, amen, amen. Kama angekuwa hana uwezo wa kutusaidia, asingekufa msalabani.
Haleluya, haleluya. Anasema hivi, wale walioona hasira na wewe watatayarika. Hebu nisomee BHN inasemaje? Isaya 41 mstari wa 10 inasemaje?
Basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe.
Unasikia anavyosema, basi usiogope, mimi sio mimi mchungaji, anajitambulisha Mungu mwenyewe. Sio kasema mchungaji wewe, hapana. Kuna wakati mimi unaweza ukapiga simu yangu haipatikani, ila Jehova Rafa yuko ndani kwenye nyumba ile ile. Hata ukiita kwamba Yesu ninaangamia, anatokeza pale pale. Huyo ndio atakaye kupigania.
Mimi ni Mungu wako.
Mimi ni Mungu wako.
Nitakuimarisha na kukusaidia.
Nitakuimarisha na kukusaidia.
Nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi.
Hebu mpigie Yesu makofi. Nitakulinda kwa mkono. Kumbe Mungu wetu anao mkono wa ushindi kwenye kila vita unazopambana nao. Ndio maana kwenye kitabu cha nadhani ni Mambo ya Nyakati anasema hivi, kwao upo mkono wa watu, ila kwetu upo mkono wa Mungu kutushindania vita zetu zote.
Utawatafuta hao wanaopigana nawe.
Sema nitawatafuta. Utawatafuta hao wanaopigana na wewe. Anapozungumzia wanaopigana na wewe, inaweza isiwe watu physically, inaweza ikawa ni roho zinapambana na wewe kwenye uchumi, inaweza ikawa ni roho zinapambana na wewe kwenye afya, inaweza ikawa ni roho zinapambana na wewe kwenye ndoa. Vyote hivyo wanasema utavitafuta. Itabaki wimbo wa ameniona, ameniona, ameniona. Sema wapiga kibodi ya wapo.
Utawatafuta hao wanaopigana nawe.
Utawatafuta,
lakini watakuwa wameangamia.
Narudia, watakuwa wameangamia. Narudia, watakuwa wameangamia. Nina tangazo moja katika jina la Yesu. Kabla mwaka huu haujaisha, kuna vitu utaviona ambavyo Mungu amekupigania kwa jina la Yesu. Kuna namna utaona namna mbingu zimekutokezea. Kama unaamini, shauti amen ikawe kwako katika jina la Yesu. Sema utawatafuta, hautawaona. Utatafuta ile hali ya kupungukiwa, hautaiona. Utatafuta ile hali ya kukosa amani, hautaiona. Utatafuta ule ugonjwa ambao kila ukienda hospitali unajirudia, hautauona. Utatafuta wale waliokuwa wanasema tuone atafika mbali, tuone atafika wapi, utakuta hawapo, ila umefika mahali ambapo hawakutegemea katika jina la Yesu. Na narudia katika jina la Yesu, Bwana akupeleke mahali ambapo adui zako watashangaa katika jina la Yesu. Bwana, ayo hawajanielewa, hawajanielewa upande huu, labda niseme na upande huu. Bwana akupeleke mahali ambapo adui zako watashauti, watauliza umefikaje, fikaje. Nisikie mtu mmoja anapiga kelele amen. Na Mungu anachofanya, amelizevu maneno yao. Amelizevu, amefanyaje? Ameyahifadhi maneno yao. Nikawa nasoma kitabu kimoja, tutarudi mama. Kikawa kinasema, kinazungumzia habari ya Yesu kufufuka, kufa na kufufuka. Nilitaka niongezee muda ule wakati mnaendelea. Nataka nikuhakikishie una Mungu ambaye hana mpinzani. Una Mungu ambaye ana historia ambayo haijawahi chuja katika jina la Yesu. Una Mungu ambaye ana historia ambayo haiishagi, kila siku inazidi kupanda, inazidi kwenda. Kwa lugha sasa tungesema inaenda viral. We, inaenda nini? Viral kwa lugha ya sasa. Akasema hivi, ukisoma katika nadhani ni kitabu cha Mathayo 27 pale, 27, sikumbuki mstari. Anasema kukawa na giza saa 6 mpaka saa 9. Akasema pale wakati wa giza, shetani anawakilisha giza, ndipo mabadilishano yalikuwa yanafanyika. Yesu akawa ananyang'anya kila ambacho adui alikuwa amekiweka gizani. Ay, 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 ay. Kila hazina ambazo adui alikuwa amezificha, vitu ambavyo adui alikuwa ameviweka ambavyo vilikuwa ni haki yetu kuvimiliki, alikuwa amevificha. Ndani ya masaa 3, mwanaume asiyeshindwa, ambaye hajawahi shindwa, ambaye ana historia ya kushindwa, ambaye ana nguvu zote. Biblia inaniambia, akasema yule mwandishi alikuwa ananyang'anya, anavichukua, anavileta nuruni. Ay, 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 ay. Akanyang'anya pesa zako zilizokuwa gizani, akazileta nuruni. Akanyang'anya adui alivyokuwa ameiba, akavi ayaka baba. Akasema kwa hivyo hatuna chochote anachoshikilia adui.
Vyote Yesu ameviweka nuruni, ni sisi kuviona na kuvichukua. Kwa hiyo afya yako haiko gizani, iko nuruni. Uchumi wako hauko gizani, uko nuruni. Mambo yako hayako gizani, yako nuruni. Lile giza lilikuwa ni mabadilishano, akanyang'anywa aliyekuwa nadhani anaweza kuvimiliki. Sasa hivi umiliki ni wako katika jina la Yesu. Narudia, umiliki ni wako katika jina la Yesu. Hautaitwa maskini, Yesu amechukua umasikini wako. Hautaitwa mnyonge, Yesu amechukua unyonge wako. Hautaitwa wa kawaida, wewe Yesu amechukua ukawaida. Sisi sote sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Ndio maana Warumi anasema katika mambo hayo yote, yapi hayo yanayokusumbua, hayo yanaonekana ni mlima, katika mambo hayo yote nisaidie kumwambia wa nyuma mbele, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Unaweza kumpigia Yesu makofi. Shetani hatubabaishi kwa lolote. Shetani hatubabaishi kwa lolote. Ndio maana tunaweza tukamwambia shenzi na nusu nasi tufanye kitu. Singeweza kuhubiri mtaani, tunajitapa tunasema wachawi wangekunyofoa macho. Kwanza ukiangalia hata ujai kwenye mkono. Alafu natisha kuna mijitu ambayo imekaa kwenye ngome miaka nenda narudi. Lakini ashukuriwe baada ya mabadilishano, hata mimi nina uwezo wa kumsulubisha shetani, nikamwambia mguu pande mguu sawa, na akakubali. Kwa kawaida tu mimi hapo, wewe unadhani haka kamwili haka ni watoto wangu tu ndio wanaamini naweza kupiga vyote. Ndio wanaamini tu baba anaweza kupiga vyote. Lakini kwa kamwili yaka, kama asingekuwa Yesu kufa na kufufuka, tusingekuwa na ujasiri wa kumsema Yesu hivi. Tusingekuwa na ujasiri wa kumhubiri kwa ushahidi namna hii. Ashukuriwe Mungu, vita zetu zote yuko upande wetu. Ashukuriwe Mungu, kila tunachofanya anakipigania. Ashukuriwe Mungu, watoto wako watafanikiwa kwa sababu anawapigania Bwana. Ashukuriwe Mungu kwa sababu uhai wako umefichwa pamoja na Kristo. Isingekuwa hivyo, bandu wa Kyala, isingekuwa hivyo. Isingekuwa hivyo. Kuna watu hapa mkiwa mnapita tu shetani anawatamani. Yaani mkiwa mnapita tu shetani anasema yaani hiki. Siku moja tunamwombea mtu mmoja akaniambia shukuru tu huyo wa kweli. Nikamwambia yupi sasa si huyo? Nikamwambia kwa nini sasa? Yaani huyo kila unapokuwa yuko na wewe. Akasema siku moja ulitokeza Sabasaba tulikimbia hatari. Geti la Izia. Tulikuwa tunanunua nyama sehemu. Tulivyokuona tuliingia chocho. Nikauliza kwani yule alikuwa yuko mbele yako? Yaani kila unapotembea unawaka, unawaka, unawaka. Mimi hata sielewi mtoto wa watu. Yamkini kwa nimeenda Sabasaba, naenda kununua sijui ni nini. Sijui ni samaki, sijui ni viazi. Mimi sielewi, kumbe kuna wadau wanakimbia. Ashukuriwe Mungu anayetupigania katika jina la Yesu. Na ninaamuru malaika wa Bwana waende kwenye ofisi yako, waende kwenye kazi yako, waende kwenye bajaji unayopanda, waende kwa ya. Waende, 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 waende kila utakapoonekana wewe, wamuone Yesu ndani yako. Kila utakapoonekana waseme sio mama Kristo, ni Yesu ametangulia. Hatumuoni Mama Sue, hatumuoni Hagi, hatumuoni Matias. Tunayemuona sio wa kawaida hii, tunayemuona sio wa dunia hii. Kama vile walivyosema, mbona tulitupa watu watatu kwenye lile tanuri, tulitupa watu watatu, huyu wanne ni nani? Hawajuaji ninapokuwa peke yangu yuko mwingine pembeni yangu. Ni ay. Yaani iko hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kama kuna watu wa kutembea kifua mbele, basi ni watu waliomkiri Yesu akaingia ndani yao. Wewe ndio mtu ambaye unatakiwa kutembea kifua mbele popote. Kwanza kwa sababu uliyemwamini hana historia ya kushindwa popote. Lakini jambo la pili, uliyemwamini ana nguvu kuliko nguvu zozote ulizowahi zisikia na ambazo haujazisikia. La tatu, uliyemwamini huwaga hayuko mbali na yule anayemtegemea. Yaani hivi ninavyosema hapa, ndio maana wakati mwingine unaweza kushangaa tunakemea pepo anaziba hivi, sivyo? Yaani hii anaziba kwenye masikio haya, ila rohoni anasikia. Ndio maana Yeremia anasema hivi 1:19, watapigana nao. Okay, Mungu wakati mwingine ili akuonyeshe kwamba yuko upande wako. Unajua Mungu ana uwezo wa kuwashinda maadui zako hata bila kuingia kwenye uwanja. Yeah? Mnaelewa? Mnaelewa kwamba Mungu anaweza kukupigania hata kabla, yani hata kabla hamjaanza kupambana Mungu anaweza. Ndio maana Yesu wakati wamekuja kumkamata alisema hivi, mnanijia kwa mapanga, mnadhani mimi siwezi kuagiza jeshi la malaika? Yani automatic mnavyokuja likawalamba. Na kwa taarifa yako inasemekana wale jamaa walipokuwa wanamsogelea, kila walipomsogelea walikuwa wanaanguka. Watu hawajajua. Walipokuwa wanamsogelea wakati wanaenda kumkamata, na ile alikuwa anawaambia tu kwamba yani mimi nina uwezo hata wa kufanya chochote, ila kwa kuwa nataka kutimiza kusudi, lazima nitimie lile neno lililonenwa. Kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu ana uwezo wa kukusaidia hata kabla hawajaingia uwanjani. Sikiliza, Yeremia anaposema nao watapigana, maana yake ni nini? Mungu anataka kwanza waingie uwanjani, wasijisifie. Watasemaje ya kwamba Mungu wako amekushindia kama hujaingizwa kwenye tanuri la moto? Ilibidi kwanza Mungu ili ajitukuze, angeweza kumwambia, angeweza kuagiza malaika Shadraka, Abednego na Meshaki wakachomoka hata kabla hawajaingia wapi? Kwenye moto, si ndivyo? Lakini Mungu aliacha waingizwe, alafu wajue wanapowaingiza kwenye moto, wao wana moto ulao. Wanapowaingiza kwenye moto, ili ijulikane Mungu ni moto ulao, anasubiri waingizwe kwenye moto wa kibinadamu, alafu atokee moto ulao. Akasubiri Danieli aingizwe kwenye simba, ili simba wa kabila la Yuda ajitokeze. Ninasema hivi, Mungu anasubiri waseme mpaka tone lao la mwisho, wakuongelee mpaka wamalize, wafanye wanachoweza mpaka wamalize, wakudharau mpaka wamalize, alafu akuinue kuliko wao katika jina la Yesu Kristo. Anasubiri huo wakati ambao wamesema kabisa, tunajua mwisho wake, hatamaliza mwezi wa pili huyo, hatamaliza mwezi wa tatu, hatamaliza mwezi wa nne. Kwa namna tunavyoona kazi yake watamfukuza muda mrefu. Wakati wanasema hivyo wamemaliza, Mungu anakupa cheo tena katika jina la Yesu. Mungu anakubariki zaidi yao katika jina. Pokea hiyo neema ya kupiganiwa na Bwana, sema amen. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Narudia, pokea hiyo neema. Neema ya kupiganiwa na Bwana, neema ya kusaidiwa na Bwana. Pokea, sema amen. Wanaopiganiwa na Bwana huwa hawaogopi kuingia vitani. Kuna kipindi mwanzo wa huduma hii tulikuwa tunapita wakati mgumu, wakati ndio Mungu anatuleta kuingia kwenye utumishi. Na nikwambie, usimkatie mtu tamaa. Maadamu mwana Mungu usimkatie tamaa. Narudia, huyo huyo jirani yako usimkatie tamaa. Huyo uliyekaa naye usimkatie tamaa. Maadamu mwana Mungu usimkatie tamaa. Haujanielewa bado. Maadamu mwana Mungu usimkatie tamaa. Kesho ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Hata kama mtazuia leo, kesho Mungu ameishikilia. Na kama kesho ya mtu Mungu ameishikilia, kesho ya mtu Mungu ameishikilia, hakuna shetani anaweza kunyang'anya, hakuna watu wanaweza kunyang'anya. Watakuchelewesha ila hawatakuzuia kwenda kwenye kesho yako. Ndivyo ilivyo, usimkatie mtu tamaa. Hata kama leo, ndio maana mara nyingi nasema hivi, hata kwenye maisha ya kawaida, sio ya rohoni tu, maisha tu haya ya kawaida, ishi na watu vizuri. Narudia, ishi na watu vizuri. Usiishi na watu kwa kuangalia huyu ni hadhi yangu. Kuna watu waliwakataa watu fulani kuwaoa kwa sababu walikuwa hawana kitu. Saa hizi yani hata kumpigia simu tu wewe mwenyewe unaona aibu. Yani hata kusema tu, hata kutangaza kwamba mimi niliwahi kumkataa, unaona aibu. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ulivyomtreat. Halo? Hata kama umpendi mtu, mwambie tu kwamba moyo wangu. Kuna mtu naongea naye hapa, sio type yangu. Kuna siku mimi nakwambia ukweli, hatima za watu ziko mikononi mwa Mungu. Kesho ya mtu huyu huijui wewe. Hapo hapo umekaa naye, lakini kesho yake huijui. Usimwambie type yangu ni wewe, mimi type yangu ni. Kuna siku Mungu ataleta type uliyokuwa unaitaka kwa huyo huyo. Utashinda hata kusema unajua tani. Wakati mwingine hata shetani waga anakaa pembeni, sema mimi ndio nilisema sana sio type yako. Pale ni wewe mwenyewe na akili yako. Mimi mpaka nimemleta kwako nilijua, mpaka nimeruhusu, nimeshindwa kumzuia asije kwako. Nilijua kabisa huyu ni type yako, ila maneno yako yalikuponza kamdomo. Kuna vita zingine Mungu atawatumia hao watu ili utoke kwenye hiyo vita. Sio watu wa Mungu, mnanielewa? Majibu ya kwako wewe ili ya kufikia yanahitaji mtu katikati ambaye Mungu atamtumia kukufikishia majibu. Usidharau mtu. Mwambie mwenzako usidharau mtu. Mwambie hata kama unamzidi hela usimdharau. Mwambie hata kama ni kafupi usimdharau. Hata kama ni kembamba, wewe type zako ni wanene, usidharau. Alafu mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Na hii muwafundishe hata watoto wenu kuishi na kila aina ya watu. Kwa sababu kuna mtoto mmeifundisha nyie haiwezi kuishi na watu. Fundisha mtoto, yani mtoto ukitokea umekata moto leo ataenda mtaani, kwa sababu namna ulivyomfundisha. Kuna wengine hata kuwafundisha watoto kuosha tu vyombo, hamna, atafanya kila kitu. Wafundisheni watoto wenu kuishi na watu wa aina zote. Wafundisheni kufanya kazi zote. Kuna mtu naongea naye hapa. Nimeenda nyumba moja, mtoto ananitekenya keki anko. Na nilialikwa kwenda kuomba, hebu fikiria. Kwanza kabla ya hapo, bibi yake na mama yake wamekaa, tumekaa sitting room pale. Vitoto vinaenda kwa bibi vinapanda, bibi anasema, leave me. Leave me. Mama yake anasema, wait, wait. Mi wameondoka wale, kashangaa anakuja. Uncle. Nilisikia huku kuna jaa. Sema ni Afrika sasa ni vyeupe, ukikifinya hivi hawatauliza hapo amekufanya nini, wataangalia tu katafuta tu. Na baba zaidi, anko umekuja kuomba mle. Wanasema anko bwana amekuja kufanya vita huko. Lakini kiukweli wana wa Mungu, nilikuwa na wakati mgumu sana. Ninakatoa, mama yake akaja pale akakavuta kakaenda. Akasema anko acheki.
Nisingekuwa, nilikuwa nafikiria kofia mbili. Moja, nimeitwa kuomba, lakini cha pili mimi ni mtumishi. Lakini ningekuwa anko au mjomba wa kawaida, wale watoto wangesikia tu wakiwaambia nenda sebuleni kule, sasa ambacho ningekifanya, yaani nilitamani nikafinye, afu hapo sio mchungaji sasa, afu unabaki unapiga tu mluzi basi. Anakauliza huko akasemi na kana kuangalia. Leeni watoto vizuri. Simlee mtoto kama yai wewe. Hauna maisha yako ya namna hiyo. Kuna siku ya mtoto atahitaji watu ili aende kwenye hatima yake. Walee vizuri watoto wako. Wafundisheni maadili ya kimungu na namna ya kuishi na watu. Mtoto anaona wageni anakuja kupanda kichwani. Na mama huko pale anasema, we Junior, we Junior, Junior come. Sasa kanaendelea na mgeni. Kuna mtu namwelekeza hapa. Wafundisheni watoto kuishi na watu vizuri. Wafundisheni kazi. Hata kama una wa kiume wote. Sasa mtu na mtoto anafika mpaka umri wa chuo kikuu, unamuuliza wali unapikaje? Anasema unachanganya unga, sukari. Sisi tumedeki. Okay, kulikuwa na watu wa kutusaidia kazi. Lakini kwa nini mama alikuwa anatufundisha vile? Ni kwamba maisha yanabadilika. Tunawaombea, tunawafundisha na namna ya kuishi. Mtoto ajue kabisa anayekupa vitu ni Mungu. Cha kwanza, priority ya familia yetu sisi ni nani? Kipaumbele cha kwanza ni Mungu. Kuna mtu naongea naye kama naongea nawe, fanya namna hii. Fundisheni watoto hivyo. Ni kweli Mungu anatupigania, lakini kabla ya kuna vitu lazima tuvienende kama mbingu zinavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu siku zote hataki kuona wewe unaishi kwenye maisha hayo. Ndio maana anasema hivi, nitakusaidia. Maana yake anajua mwanadamu kwa asili anahitaji msaada wa Mungu. Yaani hapo ulipo haujakamilika, unahitaji msaada wa Mungu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hapo ulipo unahitaji msaada wa Mungu. Kuinuka tu kitandani kufanya unahitaji msaada wa Mungu. Ndio maana niliwaambia juzi watu muwe na moyo wa shukrani. Mungu anatupigania kwenye vingi. Mungu anatushindia kwenye vingi vingi mno. Hebu fikiria kama wewe unaweza ukaamka, cha kwanza unashika simu. Hata hujamwambia Mungu asante. Hujajua usiku wa manane Mungu amekupiganiaje wewe. Alafu unaamka asubuhi baada ya kumwambia Mungu asante, unaamka tu unaanza na status. Hey, ndio natural yenyewe hiyo ikiamka. Kuwa na moyo wa shukrani. Mungu anatupigania mno. Mungu anatupigania mno. Mungu anatushindia mno. Laiti Mungu angekuwa anafunua vita anazokupigania, kuna wakati ungekuwa unalia tu. Laiti ungekuwa unaona vile ambavyo umo njiani, wakati tu unatoka nyumbani na kuanza niende barabarani, bajaji waliokuwa wameiandaa ili upate ajali, Mungu akakuchengesha ikatoka imejaa, machozi yako yangeshindwa kutiririka mbele kwa Mungu. Lakini kwa sababu hauna moyo wa shukrani, unadhani mpaka, unajua kuna wengine mpaka aponywe ndio anajua Mungu amenipigania. Mungu anatupigania. Mungu anatupigania. Ninauona mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Ninauona mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Narudia, mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Mbingu zitangaze mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Mbingu zitangaze mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Kwenye maisha yako mwanzo mpya, sema amen. Kwenye afya yako mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Kwenye uchumi wako mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Ninaiamuru mbingu itangaze mwanzo mpya. Shout amen kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya.
Kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya unapotoka, mwanzo mpya unapoingia, mwanzo mpya unapopanga mipango, mwanzo mpya unapokuwa kazini kwako, mwanzo mpya unapoishi. Piga kelele, sema amen. Mwanzo mpya. Watu wakajiulize, huyu si ndiye alikuwa anashindwa kila wakati? Baada ya kuona ushindi Mungu alioachilia. Na hiyo neema iwe kwa mtu mmoja katika jina la Yesu. Hiyo neema iwe kwako na watoto wako kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa msishindwe na chochote katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ikiwa bado wiki moja na mbili kumaliza mwezi huu, ikiwa bado ni wiki imebaki kumaliza, na kuhakikishia mbingu zikakuachilie mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Kuna wengine mkapokee vile mlivyovisubiri katika jina la Yesu. Wengine mkamwone Bwana akiwashindia kwa jina la Yesu. Kila adui yako Bwana akampige mchana kweupe. Haujanielewa bado? Kila walioshindana na wewe Bwana akawashinde mchana kweupe katika jina la Yesu. Bwana akakupe nguvu ya kuwakanyaga katika jina la Yesu. Bwana akakupe ushindi mbele yao katika jina la Yesu. Bwana akakuinue juu yao katika jina la Yesu. Bwana akawapige kwa mapigo 10 katika jina la Yesu. Akawapige kwa mapigo 10 wale waliopigana na wewe, wale waliokushusha chini.